Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo? Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni wako mtangazaji Bwana Ezra. Kila ambacho ninawaomba ni usikilivu mwema. Vile vile kumbuka kwamba siku ya Jumapili tarehe 23 Novemba mwendo wa saa 2 usiku nimeweza kuratibu mazungumzo hapa ya live. Nitakuja live, nitawapea linki yule mwenye atahitaji tuweze kuzungumza. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa na nafasi. Weka bundle kwenye simu yako mapema, nitawatumia linki muweze kujoini, alafu mtakuwa mnazungumza moja kwa moja. Kila mmoja atoe maoni ili kila mmoja asikike yale ambayo yako ndani ya roho yake, haswa baada ya maandamano ambayo yalitokea Tanzania, watu wengi sana zaidi ya 10,000 wakauawa. Kwanza unaweza ukapata kwamba hiyo idadi 10,000 ni kidogo. Watu wengi waliweza kuuawa, ni vile ambavyo hakuna yule ambaye anaweza akatoa takwimu kamili. Kwa hivyo chunga saa 2 usiku siku ya Jumapili tarehe 23 Novemba, saa 2 usiku, saa 6 mchana masaa ya Amerika. Wapenzi watazamaji, ni mengi ambayo yaliweza kutendeka Tanzania hayajaweza kuzungumziwa. Ni vile ambavyo watu wengi wameweza kuogopa kuzungumza. Hata wale ambao hawakushiriki maandamano, wengi wao ndio waliweza kuathirika zaidi. Ninawaambia hili kwa sababu nimekwisha pata ushahidi. Baada ya video ya uchunguzi wa CNN kutolewa na mtangazaji Larry Madowo, tukazungumzia hapa hapa. Baba mmoja kutoka Tanzania ameweza kunitafuta. Ameniambia, Bwana Ezra, mimi ni muathirika na ninaomba ICC iweze kuingia ndani ya Tanzania jamani, waangazie maafa ambayo yalitendeka Tanzania, angalau tuweze kupata haki. Ikifikia mpaka baba anazungumza unahisi kwamba analia, hivyo jua madhira ni yengi ama ni mengi sana, mateso ni mengi sana Watanzania waliweza kupitia hichi kipindi cha kura za wizi Tanzania. Mnakumbuka niliweza kueleza kwamba maafisa wa polisi walipewa nafasi ya kuua. Sasa hii leo nimezungumza na baba mmoja. Huyu baba akanieleza hivi. Ilikuwa tarehe 31 Oktoba, wakati ule maandamano yamechacha sana Tanzania. Na kwa sababu watu wengi hawakuwa wamejipanga kwamba maandamano yatatendeka marefu Tanzania, huyu baba yeye ananiambia kwamba alikuwa na duka. Na akaona kwa sababu maandamano yamezidi, wacha akwende kwenye duka lake, atoe chakula, arejee kwa nyumba. Sasa akiwa dukani, mtoto wake alikuwa amemfuata. Wale askari polisi au kipenda jeshi la polisi Tanzania ambao walikuwa wanazunguka, wakampiga mtoto wake mdogo, mtoto wake mchanga, yani mdogo, karibu miaka 4-5 hapo, wakampiga risasi ya moyo ya kifuani hapa mkono wa kushoto, na mnaelewa kwamba hapo katika mkono wa kushoto ndipo moyo hupo. Huyu baba ananieleza kwamba ile risasi ilivunja mshipa mkuu ambao unasafirisha damu kwa mwili. Sasa huyu baba ananieleza kwamba kipindi ambapo mtoto wake alipigwa risasi, hawa polisi wakaondoka. Alafu dakika chache wakarudi, wakataka kumpiga yeye risasi. Sasa akawaeleza, mnataka kunipiga risasi ya nini na mimi nipo katika duka langu jamani? Nimekuja kutoa chakula, nipo kwangu, sikukuwa kwenye maandamano, nipo kwangu na mmenipigia mtoto risasi. Akanieleza kwamba wakaamua kumtoa hapo na mtoto wampeleke hospitalini.
Wakamzungusha, wakamzungusha, wakamfikisha kwenye hospitali ya Mwananyamala. Katika hospitali ya Mwananyamala mtoto hakuhudumiwa vizuri, akawekewa tu drip ya maji, akaelezwa kwamba mshipa ambayo yani ya mshipa au kipenda vein ambayo inapeleka damu kwa ubongo ilikuwa imevunjwa. Hivyo basi mtoto hana damu kwa akili. Vile vile akaelezwa kwamba mtoto amepooza. Kwa bahati mbaya huyu mtoto akafariki. Hata kipindi ambapo alifariki mwili wa mtoto ulifichwa katika hospitali ya Mwananyamala, ukafichwa, lakini mwishowe alikuja akapewa huo mwili. Huyu baba ananieleza hivi, kipindi ambapo alikuwa kwenye harakati za kutafuta mtoto wake katika hiyo hospitali ya Mwananyamala ya mochari, aliona miili ya watu ikiburutwa na kufurutwa. Cha kushangaza, mtoto wake kipindi ambapo alifariki utumbo ulifura. Sasa akatopolewa tumbo tena. Yaani mtoto alifanyiwa unyama. Na huyu mzazi ananiambia mpaka leo hajawahi ombwa msamaha kwa mtoto wake kuweza kuuliwa na jeshi la polisi la Tanzania la CCM lake Samia Suluhu. Huyu mzazi ananieleza kwamba anaomba ICC iweze kuingia Tanzania ifanye uchunguzi kwa sababu ushahidi anao.
Mimi ninachokisema ni kwamba hawa polisi walikuja tarehe 31 nilikuwa nimefuata chakula dukani kwangu nikiwa na watoto wangu wanne. Cha kusikitisha, polisi walifika mpaka dukani kwangu wakanikuta mimi na watoto wangu, wakampiga mtoto wangu risasi ya kifua. Baada ya hapo wakaondoka. Nikalalamika, nikalia sana nikihitaji msaada wa kuweza kunisaidia mtoto afikishwe hospitalini, sikuweza kupata. Nikalalamika sana. Baada ya hapo wakaenda wakageuza. Walipogeuza wakaja kukuta mtoto nimemficha sehemu, wakaja wakapiga risasi, nikajitokeza. Nilipojitokeza walichokifanya wakataka kunipiga risasi, nikamwambia mnanipigaje risasi wakati mimi niko dukani kwangu nachukua huduma ambayo nikae nyumbani kwangu? Kwa sababu sisi kama Watanzania tulikuwa hatujajiandaa kwa ajili ya maandamano. Kwa maana hiyo, wakati maandamano yalifanyika tarehe 29, wengine hatukuwa na chakula wala huduma ya aina yoyote. Kwa hiyo tulivyokaa tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31 tukaona hali iko shwari, nikaona ngoja nikachukue chakula mimi na watoto wangu. Wakampiga risasi na kifua. Baada ya hapo mtoto tukamchukua mimi na wao maskari, baadaye walipeleka hospitalini. Walinizungusha sana tangia saa 2 mpaka takribani muda wa saa 5 ndipo akanifikisha hospitalini Mwananyamala. Na tulipofika Mwananyamala mtoto wangu akatundikiwa dripu, tukaenda akapiga x-ray, wakakuta mshipa mkubwa wa damu uliopo upande wa kushoto walikuwa wameupasua. Baada ya hapo wakadai mtoto wangu akapata stroke, yani akapoza. Alipopoza wakadai kwamba anahitaji oxygen. Baada ya hapo nikaambiwa kwamba ameishiwa damu kwenye ubongo, akafikia hatua akafariki. Lakini nina ushahidi pale walipompiga ni dukani kwangu, hata hizo picha ninazo, kwa sababu walipompiga yale damu zilimwagikia magunia ya vyakula. Kwa hiyo ya magunia niliyapiga picha, na zile nguo nilizokuwa nimevaa zote zimejaa damu, ninazo zote zimejaa damu, mpaka wenyewe hospitali walinipa nguo. Na kama watu wangekuwa wanaandamana, watu walikuwa hawaandamani, polisi walikuwa wanaua watu wasiokuwa na hatia kabisa. Ushahidi ndio huo. Mtoto wangu amefariki bwana, alipigwa risasi, ilikuwa saa 2 kama dakika 30. Alifariki muda wa saa 8 kasoro mchana tarehe 31. Alipigwa tarehe 31 asubuhi saa 2 na alifariki tarehe 31 hiyo hiyo saa 8 mchana. Na mtoto ni kweli nilifika mochwari, mtoto hata hakuwekwa mochwari. Mtoto aliwekwa, alivimba tena, nilikuta alivimba, walikuwa wamewekwa marundo. Nilifuatilia mochwari, tukazuiwa tusiingie mochwari, tukawa wameweka utepe pale. Nikawa nafika pale nasimama nahangaika.
Nikapigwa simu, walikuwa nikakuta wanavuta miili ya watu, wanaburuza wanaburuza. Nikalalamika sana, nikachati na mkuu wa mkoa, nikachati na RPC, nikamwambia mtoto wangu nimemrekodi atapoteaje? Lakini nikaongea na mtu wa mochwari, akaniambia mtoto wako utampata kweli siku ya mwisho. Nikaja nikapewa mtoto, lakini nilikuta ametobolewa kwenye tumbo kwa chini hapa. Ina maana inaonekana kwamba ni alivimba sana kwa sababu alikosa huduma, wakabidi wamtoboe kutoa upepo, na hata mwili wake haukuwa vizuri. Lakini nilipewa mwili, nilienda nilizika, ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyopita nadhani ndio nilizika. Kwa hiyo mtoto wangu alifariki, nikasafirisha, nimezika. Nimerudi na uchungu wangu na huzuni hapa, sina hili wala lile, lakini hata neno pole sijapewa, hata kuja kuambia namna gani mimi sijafanywa. Kwa maana hiyo nahitaji na uchungu kwa hiyo haya yanayofanyika, mtu anauawa pasipo hata silaha, hata kisu, hata jiwe dukani. Sisi tunaomba kabisa haya mambo yafuatiliwe, tujue kwa nini watu walikuwa wanauawa. Langu ni hilo mheshimiwa.
Huyu baba alikuwa ananisikiliza na alikuwa ananitazama. Asante sana. Kwa sababu ukijaribu kusikiliza hiyo sauti yake, unaweza ukasikiliza kutoka sauti ya nyuma mimi ninazungumza. Huyu baba inaonekana alikuwa anatazama kanda zangu. Asante sana. Kwa hivyo huyu baba anaomba, ingekuwa ni vema kabisa ICC au mashirika ya kutetea haki za kibinadamu waangalie mambo kama haya. Wale ambao waliweza kuathirika waweze kupata msaada. Kwa sababu ananiambia kwamba mimi sikukuwa kwenye maandamano. Mtoto wangu alikuwa ni mdogo, hakukuwa kwenye maandamano. Ameuliwa bila sababu. Hajaweza kuomba msamaha mpaka wa leo. Hili ni taifa au ni taifa la udikteta? Samia Suluhu, nina imani kwamba vibaraka vyako vinanitazama na nina imani kwamba watakupea ujumbe. Wewe ni mama wa aina gani unaua mpaka mtoto mdogo? Mpaka mtoto mdogo mwenye hana hatia? Basi ingekuwa ni mzazi angalau, lakini mpaka mtoto mwenye hata hajui maandamano ni nini. Askari mlilaaniwa. Asubuhi tuliangazia na tulielezwa kwamba kuna mama mwenye aliweza kuuliwa Arusha, Mwanza, sijui ni Arusha ama ni Mwanza, aliweza kuuliwa akiwa na ujauzito wa miezi 3. Sasa wameua mpaka mtoto mdogo mwenye hakukuwa na hatia. Inaonekana kwamba watu ni wengi sana waliweza kuuliwa, lakini serikali imetulia. Kwa hivyo wanaomba angalau ICC ingie Tanzania ifanye uchunguzi, au mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ya kibinafsi yaingie Tanzania yafanye uchunguzi, kwa sababu serikali ikiendesha uchunguzi, mpenzi mtazamaji, hakuna haki ambayo itapatikana. Huyu baba amezungumza kwa machungu sana. Wazo lako ni lipi? Nilibadilisha sauti kwa sababu za kiusalama. Hata mimi ninajua kwamba huyu mzazi kama singebadilisha sauti yake angeandamwa. Kwa hivyo nimeweza kubadilisha sauti yake na yuko hapa ananitazama vile vile. Mimi ninaomba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yaingie Tanzania. Iwapo yananiona, tafadhali muanzishe uchunguzi wa haraka ndani ya Tanzania. Watu wengi wameogopa kuzungumza. Ndani ya Tanzania hauwezi ukapata vyombo vya mtandao wakizungumza kama mimi. Wengine wanaogopa, wanaweza wakatekwa nyara. Kuna mzee mwenye alijaribu kuzungumza hapa jana, ametekwa nyara leo asubuhi kutoka Tanzania. Nitakuja kwa kanda niwaeleze ni nani. Asanteni sana.